Suit yourself.
Bwana, washikaji zangu, comment zimekuwa nyingi sana. Baadhi ya washikaji wanakuja mpaka DM sehemu za comment na comment kusema ya kwamba tunaomba review ya trailer mpya ya Spiderman Brand New Day. Sasa mimi binafsi sikufanya hiyo review kwa sababu nimeona ni trailer ambayo mbona inaeleweka, lakini kuna baadhi ya washikaji wamesema hapana, comment zimekuwa nyingi sana. Nikasema sasa mimi ni nani? Acha niongee na washikaji zangu niwaambie nini ambacho kipo katika Spiderman Brand New Day. Karibu sana. Sasa issue ni kwamba subiri kwanza kabla sijakwambia issue ni nini. Mimi naitwa Snashtz, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu filamu kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu sema movies in Swahili. Karibu nikwambie kuhusiana na Spiderman Brand New Day. Sasa trailer jinsi ambavyo inaenda, ukiunganisha matokeo vizuri na ukisikiliza kwa makini, ni kwamba Spiderman baada ya ile spell ambayo imefanyika na Doctor Strange, washikaji zake wa karibu, watu wote ambao wanamfahamu wamemsahau kabisa. Lakini kikubwa ambacho kipo katika Spiderman Brand New Day ni kwamba Peter Parker mwenyewe ana mambo matatu ambayo anapambana nayo. Kwanza, watu wamemsahau, lakini pia yeye mwenyewe ana regenerate. Nitakwambia ana regenerate kwa maana gani. Na kingine ambacho kipo ni kwamba kuna watu ambao amemesi nao, na sijajua watu amemesi nao kivipi, kwa sababu katika hii trailer ambayo imetoka hawajaweka maelezo kiundani ni nini ambacho kimetokea. Kwanza kuna Red Ninjas wameonekana mule ndani. Unaweza ukajiuliza wale Red Ninjas ni watu gani ama wametokea wapi? Hawa walianza kuonekana katika comic ya Daredevil ya namba 174, ndo walianza kuonekana kwa mara ya kwanza hawa Red Ninjas. Sasa sijajua imekuwaje Peter Parker akamesi na hawa watu mpaka wakawa ni watu ambao wanamfukuza. Iko cha kwanza, lakini cha pili ni kwamba MJ na washikaji wengine wote wamemsahau kabisa Peter Parker. Yaani hata akitokea mpaka yule demu wake tayari anaanzisha mahusiano na mtu mwingine, kitu ambacho jamaa kinamuuma, lakini design ana jinsi gani ya kufanya ili aweze kueleweka. Sijajua itakuwaje pale ambapo movie itatoka. Lakini pia tumemwona Dr. Bruce Banner ambaye ameonekana pale kwa maana ya Hulk mwenyewe, na ukiangalia vizuri katika ile trailer amevaa device yake ambayo ni device inayomsaidia kuweza kurudi katika fomu ya binadamu, kwa sababu ameshaweza kujitengeneza kuwa kama Hulk ambaye ana akili, na akiwa hivyo anakuwa ni Hulk kabisa ambaye ana akili zake anajielewa nini. Tumeona katika She-Hulk na tumeona pia katika Avengers The Endgame, tumeona jinsi ambavyo alikuwa. Sasa akiwa na ile device anarudi katika format ya kawaida, kwa maana ya kwamba akitoa anakuwa ni Hulk, lakini Hulk ambaye anajielewa, kitu ambacho aliweza kukifanyia kazi. Sasa ameenda pale Peter Parker kumfuata Dr. Banner, lakini Dr. Banner mwenyewe hala hamkumbuki pia Peter Parker ni mtu gani, though alipigana pamoja katika battle na Thanos, pia amemsahau. Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo Peter Parker watu wote wa karibu wamemsahau. Na kingine ambacho anazungumzia katika maisha ya Spider, Spider kwa maana ya mdudu, buibui sisi tunasema hivyo, akiwa anaishi huwa ana hatua tatu ambazo anapitia, na hatua ya tatu ikifikia huwa ana regenerate, yani kwamba anabadilika katika ule mfumo anaenda katika mfumo mwingine. Na hii ukiangalia vizuri, kwanza Peter Parker kuna sehemu ni kwamba haelewi ni kitu gani ambacho kimempata, anaanguka, lakini pia kuna sehemu anatoka katika zile spider web ambazo kama zimemzunguka hivi, yani ni kama vile spider mwenyewe yule buibui, kuna sometimes waga anajizungurushia kama kiota chake mwenyewe, anaingia humo ndani na kujificha kwa ajili ya kuregenerate. Ndio kitu ambacho kimetokea kwa Peter Parker. Na baada ya kutoka alianguka kutoka katika gorofa juu, na kawaida waga akitoa zile spider web huwa kuna device ambazo anavaa, lakini kwa mara ya kwanza Peter Parker huyu ameweza kutoa zile spider web pasipokuwa na ile device, kitu ambacho katika universe ya Spiders ukiangalia katika universe ya huyu Tom Holland, ukienda katika Tobey Maguire na Andrew Garfield, Tobey Maguire peke yake format yake ya Spider, yeye peke yake ndio alikuwa na uwezo wa kutoa zile spider web pasipo kuwa na device, kitu ambacho kinakuja kutokea kwa Tom Holland pia, na yeye anaweza kutoa sasa hivi baada ya kuwa ameregenerate, na ameonekana kwamba zile spider web zimekuwa na nguvu sana, kwa sababu ukiangalia katika trailer vizuri wa Red Ninjas kuna mmoja ameruka na panga ile katana, lakini aliweza kuikata kwa kutumia zile spider web. Maana yake sasa hivi ni kali kinoma noma. Though pia kuna sehemu anatengenezewa suti nyingine, sijajua nani ambaye anamtengenezea, labda ni Dr. Banner aliweza kumsaidia ama ni nani ambaye amemsaidia. Subiri tusubiri pale ambapo movie imetoka. So kama kuna kitu ambacho hujaelewa, nadhani nitakuwa nimekuelewesha kila kitu vizuri, ukaweka comment yako hapo chini. Mimi naitwa Snashtz.
Rebirth.